Kigen.
Nikusaidieje Brenda? Una nini?
Nina habari.
Wewe ni wa wapi?
Multimedia University.
Haya, funga mchezo.
Hujambo msikilizaji, natumai ubuheri wa afya. Karibu katika habari za Radio 47. Jina langu ni Brenda Kigen. Gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma amedai kuwa kuna njama ya kumkosanisha na spika wa bunge la kaunti hiyo Frederick Odilo. Akihutubu kwenye hafla moja ya kaunti mjini Busia, Otuoma amesema kuwa kumekuwepo na njama ya kuzorotesha uhusiano wake na spika Odilo ambaye ni mmoja wa wandani wake wa kisiasa. Kwingineko, operesheni ya kuusaka mwili wa mtahiniwa wa kidato cha 4 aliyezama katika bwawa kwenye kaunti ya Machakos inatarajiwa kuendelea leo asubuhi. Mtahiniwa huyo wa shule ya upili ya St Martin Wendano iliyoko katika eneo la Matungulu alizama wakati alipokuwa akipiga picha na wenzake baada ya kukamilisha mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE hapo jana. Hizo ndizo habari za Radio 47, stesheni inayokuwa kwa kasi na iliyo katika safu ya radio bora zaidi nchini. Tukutane majira ya saa 4 kwa habari zaidi. Mimi ni Brenda Kigen.
Haya, kila la heri Brenda, wewe tungali tupo nawe hapa kwetu.